Yes, bana, tuko hapa tunapiga story na Mr. Pimbi, tumekuja kumtembelea hapa in case kwamba ulikuwa umemiss huyu mshikaji, ni huyu hapa tunapiga naye story. Unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize kuachana na Posh Queen. Of course unafahamu na umeshuhudia kuona voices zikiwa zimevuja kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha sauti ya Posh Queen akiashiria kwamba ameachana na Harmonize. So tumekuja kupiga story na Mr. Pimbi hapa tujue ni kitu gani ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na rafiki yake Harmonize kutengana na Posh Queen. Eh bana, Mr. Pimbi, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, mambo good good, mambo bulbul, mambo safi kabisa.
Kwema?
Kwamba tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Watu wanakwambia kwamba mizigo aipendayo Harmonize afu tena anaikimbia.
Actually nimeona kuna voice ina trend sana mitandao ya kijamii ambayo nadhani alikuwa anahojiwa ni Posh Queen. Alikuwa anazungumza kwamba wameachana kwa kukubaliana. Kwamba bana tuachane. Mimi sijawahi kuona hiyo. Wewe ushakutana nayo hiyo?
Au mapenzi ya mkataba hayo kama Beyonce na Jay-Z.
Mimi imenishtua hiyo.
Okay.
Kwamba bana sasa mimi na wewe kwa hiyo tumefikia mwisho tuachane. Mapenzi ya kukubaliana. Kila mtu kakubali kwamba sasa tuachane. In peace way. Haya sio ya kwangu. Ni voice ambayo amezungumza Posh Queen mwenyewe.
Okay. Na siku zote watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wenye mashape, kwamba akiwa na mwanamke mwenye shape of course anadumu naye kwa muda mrefu. So kwa nini imetokea kwa Posh Queen wameachana? Unahisi ni kitu gani ambacho chingine ambacho kisababisha watu waweze kuachana, ikiwa huu ni mzigo ambao Harmonize anaupenda, ni hizi Harmonize ndo vitu vyake. Alipofika pale kwa Posh Queen ndo alitakiwa apoe pale.
Unajua kuna changamoto kwa wasanii wetu ama watu maarufu, namna ya kupointi mwanamke. Kuna mwanamke wa kula naye bata na kuna mwanamke wa maisha. Kwa hiyo ye Konde kama alimpointi Posh Queen kama mwanamke wake wa maisha, he was wrong. Lakini kama alimpointi ni mwanamke wake wa kula bata, alikuwa yuko sahihi. Kwa sababu unamuona kabisa Posh si mwanamke ambaye anaweza akavumilia shida na njaa. Ni mwanamke ambaye pochi wallet ifunguke aendelee kuwepo. Na bado wallet inaweza ikawa inafunguka na pochi inafunguka vizuri, akaja mtu ambaye anakuzidi pochi, uzito wa pochi, akakuzidi kete. Kwa hiyo kwangu mimi sioni hawa mademu wa mjini ambao ni macelebrity sio mademu wa kuoa. Sio mademu wa kuoa. Ni mademu ambao unatakiwa uwe nao, kama mnatafuta hizo trending mtafute mzipate. Baada ya hapo fanya maisha yako, sio wanawake wa kuwachukua kuwaweka ndani.
Kwa hiyo Harmonize alikosea toka mwanzoni kabisa kuwa na mwanamke wa design kama ya Posh.
Alikosea na Hamu anakosea muda mrefu. Anakosea muda mrefu tangu kwa Brianna, Wolper, Kajala pamoja na Poshi. Ukiwaangalia si wanawake ambao unaweza ukasema wanahitaji ndoa. Mwanamke anahitaji ndoa ukimuona unamjua, hahitaji utumie nguvu nyingi sana, unamjua. So ukiwaangalia wote wanawake ambao Harmonize amekuwa nao ni wanawake ambao hawahitaji ndoa. Kwangu mimi mwanamke ambaye alikuwa anahitaji ndoa kwa Konde Boy ni Sara.
Na alishafunga naye ndoa, alikuwa mke wake yule.
Muitaliano yule. Yule ndio alikuwa mwanamke, yule ndio alikuwa mke. Sasa ndugu yetu naye anapenda upepo.
Wamesambwanda.
Upepo wa misambwanda, upepo wa kudeti na wanawake, ndo maisha yake. Yaani Konde ndo uhalisia wa maisha yake.
Mtu anakuambia mtoto ana nyama nyingi.
Ndo uhalisia wake. Konde anapenda mwanamke mwenye misambwanda nini, nyama nyingi, lakini Konde kama umemfuatilia, kudumu na mwanamke mwaka ni shughuli.
Nyama nyingi. Okay.
Hata Kajala walidumu mwaka wakaachana wakarudiana tena.
Kwa design yako unasema kwamba Harmonize kudumu na mwanamke mwaka inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize yeye ndiye ambaye amezingua, sio Posh.
Yeye Harmonize ndo anayekosea kupoint wanawake.
Okay.
Yaani anakosea kuchagua aina ya wanawake. Kama kweli alikuwa anahitaji mwanamke kwa ajili ya kula naye maisha, Posho alikuwa sahihi, Kajala alikuwa sahihi, Wolper alikuwa sahihi, Brianna alikuwa sahihi na wengine ambao sisi hatuwajui. Lakini kama alikuwa anatafuta mwanamke wa kutengeneza maisha, Hawa wote aliokuwa nao mpaka hivi sasa hakuna mwanamke wa kutengeneza maisha hapo. Huwezi kumwambia Poshi leo sijapata akakuelewa. Haiwezekani. Sawa?
Nataka wigi la milioni 3 toa.
Yani Poshi ni mwanamke ambaye akitaka wigi la milioni 3 toa. Akiona kiatu kule kimezagaa cha milioni 7 toa. Akiona gari la milioni 70, 80, 100, 150, 200 toa. Yani wewe uwe kama nani mhasibu tu, kazi yako ni kufaulisha fedha tu.
Okay. Kwa hiyo design kwamba Harmonize kuachana na Posh ama hizi tetesi zinazoonekana kwamba Harmonize ameachana na Posh zikiwa ni kweli, wewe kwako unaona kwamba ni sahihi kabisa, kwa sababu Harmonize sasa atakuwa ametulia na atakuwa toitoi hela.
Kutulia Harmonize kwangu mimi ninavyomuona bado 100%. Sababu mwanaume wa kutulia hahitaji yeye kujielezea, au mwanamke ambaye ametulia katika maisha anatafuta mwanaume wa kumtuliza ndani, au mwanamume anayetafuta mwanamke wa kumweka ndani, hahitaji yeye kujielezea. Tunaona kwa kupitia matendo, vitendo, umeelewa? So kwangu mimi kimchunguza Harmonize nahisi bado yupo katika umri ule ambao so actually ashakuwa mtu mzima, miaka 30 mtu mzima. Lakini Harmonize bado yuko katika ile hali ya matamanio bado.
Foolish age.
Sio foolish age, ashaipita miaka 30, sio foolish age tena. Lakini nafsi yake ndio iko katika foolish age.
Kuna mchachuo.
Na nafsi yake bado imechachuka, inatamani, ikiona misambwanda inatamani, ikiona mambo ya kina Nicole yale roho inamkaa juu.
Kachachuka.
Nashangaa Konde Boy kwa nini bado sijamsikia akipita kwa Nicole pale.
Wewe kusikia vita ya Sala na Nicole kipindi kile?
Ilikuwa kubwa
Welcome to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something
hatari kweli.
that you never see.
Umenikumbusha pale pale Konde kwa
Sala alipiga kelele sana, Nicole unaniambia mwanangu.
Konde pale atakuwa hajaacha kitu pale. Konde pale
Konde aone mali zake aziache.
hajaacha. We, nilikuwa navuta, umenikumbusha bana.
Mali ya Konde ile.
Nicole Konde hajamwacha salama. Hajamwacha salama.
Sema sasa unaona kwamba hapa ikitokea kwamba kweli wameachana na Posh, unahisi kwamba Konde anaweza akapoa na manzi gani tena hapa Tanzania ambaye unaona kwamba hii ni mali ya Konde, baada ya Posh tunamia hapa.
Konde kwa hivi sasa yeye anaangalia upepo. Kwa hiyo yeye hamu anaangalia mwanamke ambaye akiwa naye itakuwa rahisi kwake kutrend, itakuwa rahisi kutengeneza matukio yakaenda mjini. Haangalii kitu kingine. Yeye Konde anaangalia huyu nikiwa naye matukio yatatengenezeka, trending zitakuwepo.
Unaona sasa Sancho World anaweza kaingia ndani.
Sasa yule matukio yatakuwa makubwa yule. Kama Kajala.
Kwa Sancho World.
Yule matukio yatakuwa makubwa kama Kajala nakwambia.
Oksa, hebu turudi hapa Mr. Pimbi, kuna pointi yako ya muhimu sana. Unaniambia kwamba Harmonize ni mtu ambaye anakosea kuchagua wanawake. Lakini umesema kama anachagua wanawake kwa ajili ya starehe itakuwa ni sahihi, lakini kama alikuwa anachagua wanawake kwa ajili ya kuishi nao kwenye ndoa anakuwa amekosea. Hivi unahisi kwamba hawa madem pia wanakuwa wanafuata kitu gani kwa Harmonize? Sababu pia na wenyewe inaonekana inakuwa ni rahisi sana kujiengage na Harmonize.
Mademu wanachokifuata kwa Harmonize, kwanza Harmonize amebarikiwa mkono wa kuhonga wanawake. Kwa hiyo hakuna demu ambaye hatamani kuwa na Harmonize kwa sababu ya ule mkono wa kutoa. Yaani Harmonize hana mkono wa bilika kwa mademu. Akiwa na demu atamuonga, atavaa vizuri, atampa kila kitu, ndio Konde alivyo. Hana mkono wa bilika kwa demu. Mambo ya kujivunga vunga, kuhesabia hela mfukoni, Konde hana. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule kwa wanawake wetu wa miaka hii hivi karibuni ni ngumu sana kutokutamani kuwa na Konde. Kwa hiyo wanawake wengi sana wanatamani kuwa na Konde kwa kifupi, kwa sababu ya uwezo wake, namna ambavyo yeye alivyokuwa na moyo wa kuhonga wanawake. Na moyo wa kuhonga wanawake sio tunasimuliwa wenyewe, tunaona.
Mashemeji hao.
Tunaona. Kwa hiyo Konde huo mkono wa kuhonga wanawake upo. Yaani sio kwamba ni sifa anapewa mbaya au hana au labda tunampamba. Sifa ya kuhonga kwa Konde Boy ipo. Kwa hiyo wanawake wengi sana wanatamani kuwa na Konde Boy kwa sababu anajua kabisa nikiwa na Konde Boy haya mahitaji madogo madogo na makubwa makubwa nitayapata.
Lakini pia wanawake wengi wanatamani kuwa na Konde kwa sababu ukiwa na Konde lazima utrend. Ukiwa na Konde lazima uwe habari ya mjini. Kwa hiyo na ukiangalia wanawake wa hivi sasa hakuna mwanamke asiyependa kutrend. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Konde Boy yuko navyo ambavyo wanawake wote duniani wanavitamani.
Unazungumziaje washikaji ambao wanasema kwamba Harmonize amewekeza sana kwenye mahusiano, kwa sababu akiwa kwenye mahusiano, mfano alikuwa na Posh, so anakuwa na brand sana Posh, anamweka kipaumbele Posh, ni vitu vingi yani ambavyo Posh anavifanya, unaona kabisa kwamba kuna nguvu ya uwekezaji ya Harmonize. Lakini wakati huo pia anasahau kuwekeza kwenye wasanii wake, anasahau kuwekeza kwa Ibra. Hawa washikaji wakizungumza hivyo kwamba Harmonize mapenzi anampotezea kwa sababu anakuwa anawekeza sana kwa mapenzi kuliko kazi zake za muziki, hata mdogo wake Ibra, watakuwa sahihi?
Huyo mtu atakuwa yuko sahihi akianzia mahusiano ya Kajala kurudi nyuma, naweza nikamuelewa. Ni kweli kabisa Konde unamuona alikuwa yuko serious na mapenzi, yuko busy na mapenzi, kuinvest sana kwenye mapenzi kuliko kumfanya Ibra awe mkubwa. Lakini nadhani umeona tangu 2023 imeanza, Harmonize yuko very serious na Ibra. Mpaka sasa tunavyozungumza, Ibra ametoa hit song almost kama tatu na zote ni kali. Na bado kuna juzi kuna video tumeiona ina trend ambayo Harmonize ameshare kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa studio na Ibra. Kwa hiyo this time unamuona Ibra, Harmonize yuko very serious na Ibra, kitu ambacho kinavutia na kinafanya na nadhani watu Harmonize zile kelele za watu wamezisikia na zifanyia kazi.
Okay. Hebu tuzungumzie kuhusiana na Posh Queen. Unahisi labda Posh Queen kwa namna moja ama nyingine amemboost Harmonize, sababu of course mahusiano ya kisanii lazima yawe yana pande mbili. Lazima Posh Queen afaidike, pia Harmonize lazima afaidike, kwa sababu Harmonize pia atakuwa anaangalia hata mwanamke ambaye anaingia naye kwenye mahusiano naye awe na kitu ambacho anakuja kukiweka kwake. Mastaa wengi wanakuwa wanafanya hivyo na wengine wanaingia kabisa mahusiano ya kimkataba. Hivi unahisi kwamba Posh Queen kuna kitu ambacho amemuongezea Harmonize katika maisha yake yote ambayo alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize? Wewe Mr. Pimbi unakiona?
Hapana. Sioni kitu ambacho Posh amekiongeza kwa Konde. Kwa sababu kama ni kutrend, Harmonize amesha trend zaidi ya alivyo trend na Posh. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Harmonize hakuna alichofaidika au kukipata kutoka kwa nani? Kwa Posh. Ukiniambia kwa Kajala at least I can understand. Kwa sababu Kajala alimfanya Harmonize kutrend zaidi.
Kwa hiyo hapa kwa Posh Harmonize amekula za kichwa.
Kuna vichembe chembe fulani hivi amevipata. Lakini aliyefaidika kati ya Konde na Posh, aliyefaidika sana ni Posh.
Mr. Pimbi tu
Kwa Kajala pamoja na Konde, I think wote walinufaika kwa sababu tuseme na ule ukweli, kipindi cha Kajala ndo kipindi ambacho Harmonize alitrend kuliko kipindi chote. Labda ukitoa tukio lile la Harmonize kutoka WCB, ndo kwangu mimi ndo tukio kubwa ambalo lilitrend sana katika maisha ya Harmonize. Ukitoa tukio la Harmonize kutoka WCB, tukio lililofuatia ni tukio la mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize alifaidi sana kwa Kajala kuliko kwa Brianna, kuliko kwa Posh Queen.
Zungu Sala
Kwa Sara Harmonize alinufaika na unajua wanawake wa kizungu wale.
connection.
Connection, lakini pia alimbless sana Hamo. Sisi hatujui, lakini tunaambiwa mpaka ile gari la kufunguka ni la mwanamke, aliamua kutoa na mwanamke alimsupport pia hata wakati anatoka WCB na vitu kama hivyo. So Hamo kwa Sara alinufaika kiuchumi zaidi.
Sasa tuzungumze za ndani kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize. Tumepiga piga hapa story juu, lakini hili hapa tujaligusia. Sababu halisi ya hizi tetesi saa hizi kuonekana Harmonize ameachana na Posh Queen. Sababu ya hao watu wawili kuachana ni nini? Shabiki anatakiwa aelewe sababu iliyomfanya Harmonize this time atengane na Posh Queen ni nini?
Mahusiano siku zote hayakosi tamu na chungu. Mahusiano yote duniani hayakosi tamu na chungu. Lakini pia katika mahusiano huwa kuna vurugu, huwa kuna misunderstanding, kutokuelewana, hiki umekosea, hiki umefanya umekosea.
Ni ngumu sana kuanza kujaji mkosefu baina ya Poshi na Hamu. Ni ngumu sana kujaji nani ni mkosefu, kwa sababu wote hatujui namna ambavyo wao wote wawili wanavyoendesha maisha yao. Umeelewa? Lakini kuna akili nyingine inaniambia hii inaweza kuwa ni trending. Yaani haya yote yanayofanyika kwamba wameachana, voice inavuja na nini, uwezo kukuta ni trending. Kwa sababu ni muda gani Harmonize amekaa kimya haja push masuala yake ya trending, especially kwa upande wa Poshi. Umeelewa? Si mara ya kwanza Poshi kufuta picha za Harmonize. Si mara ya kwanza Poshi kumblock Harmonize na Harmonize kumblock Poshi, na wao kusikika kwamba wameachana. Si mara ya kwanza, hii inaweza kuwa ni mara ya pili au ya tatu. So picha inaanza kunipa kwamba inawezekana hii ni trending.
Kwa hiyo unaamini kwamba Harmonize hawezi kuuacha ule mzigo? Vitu vyake hivyo.
Jambo likifika mwisho huwezi kuzuia. Kuachana kupo na inawezekana wakawa wameachana.
Unaziacha nyama nyingi ziende.
Sasa kama kuna nyama za Kajala zilikuwa nyingi aliziacha. Za Kajala zilikuwa nyingi zaidi ya Poshi, lakini aliziacha. So
Poshi na Kajala mna nyama nyingi ni Kajala?
Poshi nyama zake ziko sehemu moja tu, Kajala kila sehemu. Acha kabisa. Kajala ukiangalia mguu unasema
Kila sehemu umeshuhudia wapi ndio mzee baba?
Hasa kila sehemu, kwani Kajala sana vaa nguo za kubanabana kila wakati ndugu yangu. Wewe uoni?
Kila sehemu unaona nyama.
Sasa wewe uoni ndugu yangu? Unatafuta lawama wewe. Tena tumalize bwana, usitafute lawama mimi kwa bosi wangu. Nikaja nikakosa kazi bure.
Kajala ni bosi wako pia?
Konde.
Harmonize. Kajua nyama nyingi za Kajala kuna sehemu umeziona.
Konde anaweza kushtuka, bwana mdogo kaona nyama nyingi za Kajala kivipi huyu? Mdogo ananizungukaga nini huyu kabanda huyu?
Okay, shukrani kwa time yako Mr. Baby.
Tuko pamoja mzee baba.